Akijilinda dhidi yao, Hazel anaeleza kuwa mwezi mmoja uliopita kulitokea ugonjwa wa ajabu katika eneo hilo. Walijaribu kuuzuia usienee, lakini ukasambaa haraka sana. Kila kitu kinahifadhiwa siri ili kuepusha taharuki kubwa ambayo ingeifanya hali kuwa mbaya zaidi. Virusi huanza kwenye koo, vikisababisha ugumu wa kupumua au kuongea. Hatua inayofuata ni kupoteza uwezo wa kuona, na hatimaye viungo muhimu vya mwili huanza kuzima kimoja baada ya kingine. Wanasayansi wamekuwa wakitafuta tiba bila mafanikio. Ghafla, Sergei aliyekasirika anakata suti ya kinga ya Hazel na Hazel anatoa sindano ambayo Sergei anaiba. Hazel anakubali kuwa kuna chanjo lakini ni ya majaribio, kwa hiyo hajui kama itafanya kazi. Kilicho bora kwa sasa ni kubaki ndani. Jioni, kundi linajadili nini cha kufanya na chanjo hiyo. Wanawaza kuisambaza lakini dozi ni ndogo mno. Wakati wote wakiwa wanazungumza, Hazel anafanikiwa kujifungua mikono na kujaribu kukimbia, lakini Sergei anamkamata haraka na kumbwaga chini. Wengine wanamvuta Sergei nyuma kumzuia asiwe mkatili. Katika mzozo huo, Sergei anamchapa Niku kofi kimakosa na kumfanya alie. Muda unaendelea kupita na Aiden anaendelea kujaribu redio bila mafanikio. Anataka kupimwa na Hazel anafichua kuwa mwenzake aliyekufa alikuwa na kifaa cha kupimia. Kundi linashangaa kuona hakuna wafanyakazi wa suti za kinga nje. Kisha ghafla, umati wenye hasira unatoka kwenye jengo. Wanatazama juu dirishani na kundi linagundua kuwa ule umati unamfuata Hazel. Intercom inapiga na Mark anajibu. Anasikia mwanaume akieleza kuwa mke wake ni mgonjwa na binti yake alichukuliwa, hivyo anataka kuongea na Hazel ili aulize chanjo zilipo. Mark anamwambia kuwa Hazel hajui chochote, lakini mwanaume haamini. Mark anashauri aulize wafanyakazi wengine. Mwanaume anakiri kuwa walimkamata mmoja lakini akauawa. Hivyo Hazel ndiye mfanyakazi pekee aliyebaki. Umati unataka kuingia kwenye jengo, lakini kundi linakataa kwa sababu wanaogopa kuambukizwa, na Sergei anavunja intercom. Mlio mkubwa unasikika nje, ishara kuwa umati unalivunja jengo kuingia. Sergei anamvuta Hazel akitaka kumtupa kwa umati. Hazel anamwambia akifanya hivyo atawaambia umati kuwa wanaficha chanjo. Wakisikia umati ukikaribia, Sergei, Mark na Sally wanavuta sanamu mzito ya Mark kuifunga milango. Wakati huo, Hazel anamshawishi Aiden kwa kumwambia anajua mahali pa kupata chanjo zaidi, akimshawishi wakimbie pamoja. Lakini Enid na Nick wanarudi, hivyo wanabaki kwenye korido. Umati unafika mlangoni na kuanza kuugonga. Sally anajaribu kuwaelewesha, lakini mwanaume mmoja anavunja dirisha na kipande cha kioo kinamkata shingoni. Sergei anatupa bomu la machozi kupitia shimo na umati unakimbia kwa taharuki. Mike na Sergei wanamrudisha Sally ndani ya nyumba na wanamwacha Hazel amsaidie. Hazel anajaribu kila alichoweza, lakini Sally ameshapoteza damu nyingi na akafa. Aiden anapata mshtuko, anakimbia hadi chumba kingine. Baada ya kuufunika mwili wa Sally kwa shuka, kundi linagundua kuwa Aiden ametoweka. Inatokea kuwa ameivaa suti ya Hazel na kuirekebisha kwa tape ili atoke nje. Katika faragha ya korido, Aiden anajidunga chanjo kisha anasukuma sanamu na kutoka nje. Lakini umati unadhani yeye ni mfanyakazi wa afya na wanaanza kumpiga. Ghafla, sniper anapiga risasi hewani na umati unatoroka. Baada ya kusita, sniper anamshoot Aiden chini. Muda unaendelea kupita na kundi linakaribia kupoteza akili. Mike anaharibu picha zote za familia yake na Sergei haachi kunywa. Wanaposikia kelele nje, Sergei anafungua mlango kidogo na kuona umati unakuja. Mark anamsukuma Niku na Enid kwenye nyumba nyingine, kisha anajaribu kumfungulia Hazel lakini Sergei hataki amfuate. Mark anamgonga Sergei kwa rungu na kutoroka. Anapoamka, yuko peke yake ndani ya nyumba.
Anaangalia dirishani na kuona wafanyakazi wengine wa suti za kinga wamefika na wanaunganisha lori lao kwenye jengo ili.